Ndugu wanahabari, kikundi chetu kinaitwa UWAWABOX. Ni kikundi kinachoshughulisha na ununuzi na uuzaji wa boksi tupu za vifungashio, boksi za nyanya, boksi za ndizi pamoja na boksi za malimao. Lengo la kuwaita wanahabari, tuna jambo nataka tuzungumze na nyinyi. Tunaamini nyinyi ndio uti wa mgongo kwenye kufikisha habari. Kwa hiyo tunaamini habari yetu itafika kwa wenye dhamana yao. Kikundi chetu cha UWAWABOX, mwanzo tulikuwa tukijishughulisha tu na ununuzi wa boksi na uuzaji wa boksi, lakini baada ya matamko tofauti ya serikali, uwezeshaji wa vijana, uwezeshaji wa vikundi, tukaona na sisi tujiingize katika swala zima la ulimaji ili tuweze kujikwamua kutoka katika mradi wetu wa boksi, tuongeze nguvu, tuingie katika ulimaji. Sasa sababu ya msingi ya kuwaita wanahabari ili mfikishe taarifa kwa wenye dhamana kutokana na changamoto tulizokutana nazo wakati tunakwenda kutafuta maeneo ya kulima sisi kama kikundi. Na changamoto hizi ili ziwe sababu ya viongozi wetu kuweza kuzitatua ili vikundi vingine visikate tamaa. Tulikwenda Morogoro, tulikwenda Pwani, tulikwenda Iringa, tulikwenda Tanga, kote kutafuta maeneo ya kulima, lakini tukakumbana na changamoto. Katika maeneo ya Pwani, changamoto ambazo tumekutana nazo kwamba tumekutana na migogoro mikubwa ya wakulima na wafugaji. Tumekwenda Gwata, tumekwenda Magindu, tumekwenda Kwala, tumekwenda Ruvu Station, lakini mpaka wale wakulima wenyewe wanatuambia bwana, huko hamwezi kulima kwa sababu ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Tulikwenda katika maeneo mengine, ilifikia hatua eneo la kulima labda uwe na kisima cha kulimia. Kwa lakini kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kwenda kulima, tukafanikiwa kupata Morogoro sehemu moja inaitwa Kimamba katika wilaya ya Kilosa. Lakini kule Kimamba tulifanikiwa kupata eka 3. Tulipata eka 3 na sisi tarajio letu tulitegemea kwamba serikali kwa sababu inahamasisha kilimo tungeweza kupata maeneo kama serikali inavyoagiza. Lakini cha kushangaza sisi maeneo tumekosa na tumepata katika mazingira magumu kiasi kwamba tumefanikiwa kupata eka 3 tena za kukodisha wenyewe. Sasa tunataka taarifa zetu zifike kwa viongozi wenye dhamana. Sisi kama vijana, kama wakulima, kama kikundi tulioamua kulima, tunaiomba serikali mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaiomba serikali yetu ituwezeshe sisi kama kikundi, badala ya kuwa tunakodisha sasa mashamba, watupatie wao mashamba na pia waondoe hizi changamoto. Lakini jambo la pili, serikali ili vijana na vikundi wasikate tamaa, tunaiomba serikali iweze kusimamia hizi changamoto, maana changamoto zinasababisha vijana wengi wanashindwa kulima. Sisi tunatamani leo hii tufike kwa Bashe, twende kwa Waziri Bashe, lakini unafika kwa Waziri Bashe, vikwazo utakavyokutana nazo unaweza usifikie malengo. Kama kule kwenye mashamba tumekumbana na vikwazo mpaka tumefikia hatua ya kukodi wenyewe. Leo unapoingia moja kwa moja kwa Waziri Bashe, maanake utakutana na vikwazo mara mbili yake. Sasa tumetumia waandishi wa habari, tumetumia wanahabari kwa nafasi yenu, tunaamini taarifa zetu zitafika kwa wenye dhamana, ili sisi kama kikundi tuweze kupata eneo la kufanyia kazi la kutosha, lakini pia waondoe hizi changamoto. Sisi tunaiomba serikali, sisi kama vijana tunaiomba serikali yetu, yale matamko yanayotoka basi yafanyiwe kazi. Kama sisi tulivyoamua kujitokeza, tulivyoamua kupambana, basi na vijana wengine wasipoteze hii nafasi ya kupambana, serikali iyafanyie kazi haya tunayokusudia. Nafikiri hilo ndio lengo la msingi la kuongea na wanahabari, ili viongozi wenye dhamana wasimamie haya ambayo sisi tunayaomba, kwa sababu kuomba kwetu tunataka tutoke hapa tulipo twende mbele zaidi. Leo sisi wa kufikia hatua wa kukodisha eka 3, wakati malengo yetu tungepata angalau eka 10 za kugewa na serikali yetu, tungeweza kuwa mbali kimaendeleo. Lakini leo tunakodi eka 3 na bado tunakumbana na changamoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu, tunamuomba Bwana Bashe kwa kupitia vyombo hivi vya habari, kwanza atatue hizi changamoto, lakini pia atusaidie sisi kama kikundi kuweza kupata heka nyingi zaidi ili tuweze kufikia malengo yetu. Kwa sababu uwezo wa kulima tunao, nia ya kulima tunao, uzoefu tunao, tumeshaanza kulima, tumeshauza boksi siku nyingi, lakini tatizo lipo kwenye uwezeshaji, jinsi gani tunapata haya maeneo. Kwa sababu huwezi kumfuata mtu kumwambia bwana, mimi nataka taasisi ya kifedha nikopeshe kiasi kadhaa nikalime. Unakopaje fedha katika taasisi wakati hata eneo lenyewe la kulima halitoshelezi? Lakini kama serikali inatupatia angalau eka 10 katika kilimo, Maana yake hata kama unaingia kwenye taasisi ya fedha, unakopa fedha, una uwezo wa kusimamia kilimo. Kwa hiyo ya kwetu sisi kama kikundi tunaiomba serikali itusaidie katika mambo mawili. Kwanza, isimamie maelekezo yake kwa vitendo. Hizi changamoto tunazokutana nazo zisiwepo. Changamoto za wakulima na wafugaji, changamoto za upatikanaji mashamba zisiwepo. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Kilimo itusaidie sisi kuweza kupata mashamba ya kuweza kulima kama vile inavyozungumzwa katika vyombo vya habari. Nafikiri ndugu zangu waandishi, hapo nitakuwa nimeeleweka vya kutosha.
Lakini pamoja na kuwa amezizungumza, kuna sehemu nyingine ambayo serikali imetuahidi, kuna uwezeshaji ambao serikali inawezesha vikundi. Na sisi kama kikundi tuliona swala la kuwezeshwa, ili tuwezeshwe tuthubutu. Tumeshathubutu. Tumetafuta mashamba kuanzia mkoa wa Pwani, maeneo ya Mkuranga, tumeenda mpaka huko Gwata, tumeenda Magindu, mpaka Tanga, maeneo yanaitwa wapi, Kilindi kule. Ukipita Handeni mjini unaenda mbele sehemu moja inaitwa Kilindi. Tumeenda mpaka Morogoro sehemu moja inaitwa Kibati, kupita Turiani, tukaenda kufanikiwa maeneo ya Kimamba. Tumepata eka 3 za kukodi. Tunaweza kuzisimamia wenyewe. Lakini kwa kuwa lengo la serikali ni kuwawezesha vijana, kuweza kutoa mlundikano wa vijana vijiweni. Mheshimiwa Rais amezungumza akasema, ili tupunguze mlundikano wa vibaka mtaani, hususani hawa kabakaba wanaitwa panyarodi, lazima vijana wawezeshwe, na sehemu ya kwanza kuwezesha ni katika kilimo. Na katika kilimo ni uti wa mgongo ambao tayari serikali kwenye mapato yake, kwenye makusanyo kwa 100%, zaidi ya asilimia 49 mpaka 50 yanatokana na kilimo. Na sisi kama vijana, kwa kuwa tumeamua kuingia kwenye swali la kilimo, tuiombe serikali haswa ituwezeshe kupata maeneo na vitendea kazi. Vitendea kazi ambavyo cha kwanza, huwezi kulima eneo ambalo ni kame. Lazima eneo liwe lina maji. Lakini ili maji yapatikane huko sahihi, sio ya mvua tena. Kwa sasa hivi kilimo bora ni cha umwagiliaji. Kuna wenzetu wanalima vile vilimo vya greenhouse. Greenhouse ni gharama kubwa sana, lakini na mapato makubwa. Sisi kama kikundi tungekuwa na uwezekano wa kulima kilimo cha greenhouse, lakini uwezekano wetu ni mdogo. Lakini hata hiki kilimo cha wazi cha kupanda mapilipili, matikiti, mapilipili hoho, kupanda manyanya, makebichi na matango na kadhalika, tunashindwa kusimama kwa sababu hizi changamoto ndogo ndogo. Unafika kwenye eneo unahitaji shamba, unaambiwa bwana, eneo hili ili upate shamba umetokea sehemu gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Hapa mwenyeji wako ni nani? Una vielelezo gani mpaka tukutambue kwamba unataka ili eneo ufanyie kazi? Serikali imeshazungumza kwamba tuwezeshwe, vijana wawezeshwe na wanaweza, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa kama vijana ni nguvu kazi ya taifa, leo tunaona kuna trekta yameletwa kipindi cha Mzee Kikwete, alianzisha benki ya kilimo. Wakati Rais Kikwete anaanzisha benki ya kilimo, tukasema sisi ni wanunuzi na wauzaji wa boksi, hatujaingia kwenye kilimo. Hii fursa hatuwezi kufanyaje kuingia, lakini ili tuifikie hii fursa, hebu tujipange. Tumejipanga, tumefikia hatua tuliofikia, tumejitoa. Tunapojitoa tunakutana na changamoto kama hizo. Ukifika maeneo mengine unaambiwa bwana, huku wakulima bwana na wafugaji mtihani. Huko Kimamba kwenyewe kuna kesi za Wamasai pia vile vile, lakini kuna baadhi ya maeneo hao baadhi ya viongozi wanafanyaje? Wanasimamia, wanaweza kutatua hiyo migogoro. Lakini kero kubwa, wakulima na wafugaji, wakulima hawawezeshwi, wakulima wanaingia kwenye vilimo ambavyo sio vilimo vyenye tija, anatumia nguvu kubwa, kilimo anachoenda kukilima mwisho wa siku anaenda kupoteza mazao, nguvu kazi anaipoteza pale, anapoteza nguvu, anatumia fedha nyingi, mwisho wa siku zile fedha zinapotea kwa sababu eneo ni kame, wakati mwingine hata soko linakuwa ni nini? Ni changamoto kulipata. Kwa mantiki hiyo mimi niseme tu kwamba sehemu ambayo tunayohitaji serikali itusaidie kutuongezea eneo. Leo tumeanza kwa kukodi. Malengo yetu kama tungekuwa na eneo la kununua, la kupewa na serikali, tukawezeshwa, tukaenda tukaifanya kazi kwa moyo mmoja, tungesaidia vijana wengi. Leo hii sisi watu 9 ambao tuliasisi kikundi cha UWAWABOX, kwenye hii kazi ya UWAWABOX kununua na kuuza box peke yake, tuna vijana zaidi ya 56 mpaka 62 ambao wameenda kunufaika na mzunguko wetu huu wa pamoja kwa kuwatoa mtaani wa kuwapunguza wale panyarodi. Hii kazi wakati tunaianza, tulianza kama kazi ya kujishikiza, lakini mwisho wa siku tukaona ni fursa, lakini ni fursa ambayo imeenda kuleta tija. Kama tunafanya kazi ya kununua boksi soko la Ilala, tuna watu wasiopungua 70. Yaani sisi wanachama 9 waanzilishi na vijana wasiopungua 62, jumla ni watu 71. Tuna familia mgongoni kwetu zinatutegemea.
Hizi familia zinahitaji manufaa au mafanikio kutoka kwenye kazi tunazozifanya sisi. Sasa ili tufanikiwe zaidi na tuwanusuru wengine, tutakapowezeshwa tukipata wastani hata kuanzia eka 10 na zaidi, tukapewa hata trekta moja, tukachimbua visima mashambani kule, tukapewa pembejeo, tukaambiwa bwana tunawakopesha hata kwa mkopo rahisi ambao mtakuja kulipa kwa nini? Kwa mavuno. Mtakapokuja kuvuna, basi we lima mahindi eka 5, lima mahindi, ukivuna tutakata kiasi fulani, huku tutakata kiasi fulani, tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Mimi niseme tu jambo moja, Mheshimiwa Rais ana nia nzuri na Watanzania, ndio maana akaipa kipaumbele kilimo. Anatafuta wawekezaji kwenye swala la mazao yanayotoka Tanzania, mifugo na kadhalika. Lakini na Mheshimiwa Waziri anayesimamia swala la kilimo anapenda Tanzania ipige hatua. Waziri wa ardhi anaenda kutatua kero za umiliki wa ardhi, lakini pia vile vile waziri wa mipango na uchumi anaenda kuchuma kutokana na kilimo. Ndio maana kwenye sekta ya kilimo inaingiza kwenye pato la taifa zaidi ya 49%. Waziri wa mipango Mheshimiwa nani huyu? Mheshimiwa Kitila Mkumbo ana mipango mipana ya kuifanya taifa la Tanzania liwe ni taifa la viwanda, taifa la viwanda vya uzalishaji wa mazao yanayotoka Tanzania kwa sisi wenyewe. Kilio chetu akisikie, waende akatutatulie hizi changamoto, watusaidie kupata mashamba, watusaidie pia vile vile na mitaji. Kama serikali na imani hilo wamelisikia na wataenda kututatulia hizi changamoto.